Oye. Basi Mheshimiwa Mapesa mkabidhi kadi ile mneki wa mkoa hapa. Mheshimiwa mneki, tufanye ile zoezi hapo. Haya Muna, piga kofia huyo, tunasilimisha leo. Haya.
Vipi tena?
Hatushindi. CCM safi. Ndugu mwenyekiti wa mkoa, viongozi wote wa wilaya, mimi nasimama mbele yako hapa, naitwa Saleh Mohamed Mumbila au jina maarufu ni Mapesa. Nafikiri matawi yote sita haya ya wanachama wa CCM wanajua kwamba Mapesa ni mtu aina gani. Chadema Tandale singeweza kuja hapa sababu siogope, nafikiri hata ukiwauliza watakwambia hivi. Lakini baadhi ya wazee wa CCM wa kata Tandale hii, kuanzia mzee wangu Ahmed Mkali ambaye alikuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam mstaafu, mdogo wangu Abdalla Chief amenishawishi sana, mdogo wangu Tamimu mwenyekiti wa kata hii CCM amenishawishi sana. Sitomsahau vile vile kuna kijana mmoja anaitwa Nasoro Mzee, si yupo hapa, amejaribu kunishawishi sana, lakini nikajaribu kufikiria kwamba nyumba ni moja, tunachogombea fito za nini? Na wakati huo sikuwa napiga makelele kuangalia ndani ya viongozi watatu waliokuwa nyuma huko walikuwa wanakwenda siko ndivyo kwa kuangalia wanyonge. Lakini Mheshimiwa Magufuli ndani ya miaka yake mitatu amefanya yale ambayo sisi tuliokuwa tunapigania. Kwa hiyo nikaona sina budi nirudishe kadi yangu hii leo hapa, na uongozi upo wa mkoa, mwenyekiti nani, mjumbe wa halmashauri kuu yupo hapa, naomba atanifikishia ujumbe wangu. Asanteni sana. Ila naomba ndugu wanachama wenzangu, nimekaa nje ya CCM ndani ya miaka kama 19. Naomba mniamini, naomba mnipokee, naomba tushirikiane tulijenge gurudumu hili la maendeleo. Asante sana.
Haya, CCM oye! Haya, mzee wangu naye Lugaiana. Kaa tu pembeni hapo, hapo hapo. Lugaiana naye karibu uso wangu. Huyu ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mkunduge.
CCM hoye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, kwa heshima na taadhima, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuruni wote. Mimi leo nimeamua, kuna msemo kwamba nyumbani pamenoga. Watu wanakumbuka tulikuwa wote, kwa bahati mbaya nikawa nimewakimbia, lakini baada ya kuona nyumbani pamenoga nimesema mtu usahau kwenu. Nilikuwa nije muda mrefu, Safari yangu ilikuwa ifuatane na mwenyekiti wangu wa kata, yeye ni shahidi, lakini bado nikawa na roho ya kusitasita. Mabadiliko ya sasa hivi yamenifanya mimi nirudi nyumbani ili kusudi niwe bega kwa bega kuleta maendeleo ya Tanzania.
Mambo ni hivi, mambo ni fire,
Nawapenda sana, nawapendeni sana. Naombeni ndugu wanachama, mnipokee,
mambo ni hivi, mambo ni fire, mambo ni moto.
mnipokee kwa mikono miwili. Mimi ni mwenzenu na nawaahidi nitakuwa na nyinyi. Asanteni sana.
Ushindwe kwenda kupita.